Moja story ambayo ina trend sasa hivi ni video ambayo inamuonyesha Aslay anampiga mpenzi wake, kwamba aliweza kumpiga mpenzi wake hadi akazimia na hadi wazazi wa mwanamke huyo wakaweza kufika kwa Aslay. Design kama ukawa ni ugomvi mkubwa, na wakidai kwamba kutoka kimya kwa iko ambacho Aslay ameweza kukifanya. Na tuliona interview mbalimbali za mama mzazi wa mtoto huyo akiwa anazungumza kuhusiana na kile ambacho Aslay inadaiwa ameweza kufanya, lakini ndio kwamba Aslay pia ameweza kumkataa mwanamke huyo na mtoto wake na akafukuza pale kwao, na inasemekana kwamba mtoto huyo aliweza mama huyo aliweza kuja na mtoto wake nyumbani kwa Aslay, lakini Aslay ikafika hatua akagombana na mwanamke huyo akaweza kumpiga. Hii tunafahamu kabisa kwamba Aslay bwana ana mtoto mmoja ambaye ni amezaa na Moza, tunafahamu kabisa, na aliweza kumtumia nyimbo yake moja hivi akawa amecheza naye mwe kwenye video na vitu kama hivyo, na amezaa na bimdada ambaye anafahamika kama Tess Chocolate. Sasa baada ya stori hizo kuwa kubwa, Aslay akaamua sio akae kimya kabisa, kwa sababu stori zimeanza kuwa nyingi na watu wameanza kuanza kumfikiria Aslay vibaya na vitu kama hivyo. Lakini Aslay kupitia page yake Instagram aliposti sauti ambayo ni ya bimdada huyo ikisema hivi.
Niulize.
Wewe mtoto wa Kiislamu kabisa, si ndio?
Ndio.
Mimi jana nilikupiga au nilikugusa kukupiga?
Hapana.
Nikuulize kitu chengine,
Unanikodi?
sikurekodi wala nini? Yaani nakupigia hapa kwa sababu nimesikia interview sasa hivi ndo nakuuliza.
Ni sauti ya bimdada huyo ambaye inasemekana ni mpenzi wa Aslay, na story ambazo zina trend ni kwamba Aslay alimpiga. Namna ambavyo ameeleza hapo ni kwamba sio kweli. Sasa kuna watu ambao inasemekana na nia mbaya na Aslay, labda wanataka Aslay aanguke na wanazidi kupambana ili waweze kufanikisha hiko ambacho amekipanga. Na Aslay kupitia page yake Instagram akaendelea kuandika ujumbe kwenye post hiyo akasema hivi: nimesikitishwa sana na vitendo vya kupangwa vyenye nia mbaya dhidi yangu vinavyoendelea. Inasikitisha zaidi online media inajiingiza kwenye michezo michafu ya ovyo kwa faida zisizojulikana. Inaweza kusema wamepanga, wamepewa pesa au wana sababu zao zingine. Afu akitagi Global Online. Wamenikosea sana. Sijui mtu anaheshimika kama Eric Shigongo anawezaje kuajiri watu wasio na uweledi wakaenda kushiriki kwenye habari za uzushi namna hii tena za kupangwa. Jioni ya leo wamesambaza video ya kupigwa ikidaiwa kwamba eti mimi nimempiga mzazi mwenzangu Sonia. Ni habari za kuzusha mno. Akaendelea kusema sijamgusa kwa namna yoyote. Ninachokifahamu kuwa watu walifika nyumbani kwangu na kuanza kufanya fujo kwa sababu zao. Pengine ilikuwa kunilazimisha kufanya kitendo cha ajabu kwa hasira, wakimtumia Sonia na kumshawishi aseme uongo. Nashukuru Mwenyezi Mungu sikufanya kitu chochote kibaya. Akasema nilimpigia Sonia kumuuliza ni nini kimetokea, mwenyewe akashangaa, japo alikiri wapo watu waliomshawishi kuongea uongo mwingi kuchafua jina langu. Sitaongea mengi, najua ukweli utajulikana tu. Kinachosikitisha sana kwangu na kwetu kama jamii ni jinsi vyombo vya habari vinavyoweza kutumika kusambaza uongo, chuki na kuharibu majina ya watu na biashara zao. Walioko nyuma ya michezo hii nawafahamu na wao wananifahamu. Alafu akaendelea kusema wakati utawaumbua na Mungu pekee ndiye shahidi wa kweli. Alafu akasema asante. So ni ujumbe ambao unaonekana kabisa kwamba Aslay kuna kitu ambacho anakifahamu dhidi ya hilo tendo ambalo ameweza kulifanyiwa na ameweza kufanyiwa na ameweza kuishtumu media fulani ambayo inaonyesha imefanya interview na familia hiyo na bimdada huyo ambaye anafahamika kama Sonia ambaye ni mpenzi wa Aslay kwa sasa na amezaa naye, na sasa hivi inasemekana kwamba mtoto ambaye Aslay na bimdada huyo amezaa ana miezi kama miwili hivi, na Of course, story kubwa ni kwamba mtoto huyo na mama yake walienda kwa Aslay kwa sababu bimdada huyo alipiga simu kwa Aslay akamwambia kwamba bwana, mtoto ameishiwa mahitaji yake, na akamwambia Aslay akamwambia mwanamke njoo nyumbani. Kweli akaenda na siku ile akalala kwa Aslay, lakini kesho yake akamwambia bwana, basi we rudi nyumbani kwako niachie mtoto. Lakini mwanamke ikasemekana kwamba akagoma, lakini kukawa tu na ile mabishano ya kawaida, na ikapelekea Aslay akamwacha mwanamke ndani, yeye akaenda kwenye chumba kingine akazidi kupiga story na washikaji zake. Lakini mwanamke akapiga simu kwa mama yake akaanza kutoa lawama kwamba oh, bwana huyu Aslay ananifukuza na vitu kama hivyo, lakini hakuweza kumpiga. Na kweli wanafamilia wa bimdada huyo wakaweza kuondoka kwao, wakaja kwa Aslay na akafika pale na waandishi wa habari ambao wametajwa hapo, na of course wakaanza kushoot video na vitu kama hivyo. Lakini kilichoendelea hapo Aslay hakukifahamu kabisa, na anashangazwa akaona video na interview mbalimbali zikidaiwa kwamba Aslay amemnyanyasa mke wake, kitu ambacho hata yeye ameshangazwa nacho, lakini akaamua kumpigia mpenzi wake huyo, akajaribu kumuuliza, na kama ulivyomsikia hapo kwamba ni story tu ambazo alipangwa, yani kuna watu ambao wana nia yao tofauti na hilo, wakaweza kumpa pesa labda na nini ili aweze kuongea uongo. So Aslay mwenyewe ameweza kufunguka kwamba yeye pia anawafahamu hao watu, hakuwataja kwa majina, lakini tunaona kabisa kwamba ni kitu ambacho Aslay mwenyewe anakifahamu, labda kuna mtu fulani labda ana nia mbaya na vitu kama hivyo. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section, niambie kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.